Yaani mimi nikidhania huko nyumbani, kumbe uko club tu na ndunye ndunye na wanaume. Hivi shida yako ni nini Mwantumu mpenzi wangu? Mbona unaniaibisha eh? Nimetoka nyumbani sababu changamoto za dadangu. Nafika huku hata kuna waka moto kabisa. Yaani nimeruka mkojo, nimekanyaga mavi mimi.
Usiseme hivyo mpenzi wangu je. Mimi hata nimekuja peke yangu sababu pia mimi nami nilikuwa kidogo na mawazo mawazo, sasa ikabidi nije kunitulie kipenzi changu, usinifikirie vibaya lakini.
Oi, vipi mchuchu, mbona umeanza kusema na watu ajabu ajabu? Nani wewe unasema naye jitu na kaha jielewi ile umevaa pensi na jaba. Ndo nani huyo wako? Mimi nataka ufanye fast huko kuje tufanye mambo yetu sisi. Sababu nimelipia mimi hapa ni enjoy na wewe hapa sasa unaanza kundunya ndunya. Usicheleweshe kichele bana, mambo mengine yaendelee baadaye. Nataka nilewelewe mimi akili zangu za kichwani ziendelee kwenye kichwa cha chini tufanye mambo.
Oi, oi, oi Mwantumu, mbona dharau hizi tena? Ni mjinga yupi yule ananiita mimi si bwege eh? Ama ule ndo kuja naye maana nakuita mchuchu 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 wewe nilikuwa ni wanane, mbona sikuelewelewi? Mbona unaleta dharau mbele ya vitu kama hivi eh? Nyangi ndo kama mimi unaletea dharau, unanitaka kama mchumba kako kale kanajifanya tika kana ni mudu. Si mchumba tu ile Fatuma Zuchu yule anacha mimi Sulemani nimeshindikana, analetea ujinga. Acha namuonyeshe yeye kwamba mimi namba chafu. Mimi namaliza naye yule mchuchu wako yule Fatuma tu wa kawaida yule, maziwa ndo hana tu, lakini mchumba tu wa kawaida yule kama wewe. Acha nimuonyeshe.
Hapana, hapana kipenzi changu je, acha naye mimi hata simjui hiyo. Mbona unataka kuniharibia, eti kuniharibia? Achana naye je, usifanye kitu, twende zetu kwanza, twende zetu nyumbani, twende zetu nyumbani je, achana naye mkaka wa watu, mimi hata simjui huyo.
Acha tu nikamjulie hali. Kwa nini nakuita mchuchu? Mchuchu hiyo vipi hiyo? Eh? Mchuchu hiyo kwinyo. Wewe mchuchu mchuchu, kila mtu kwa hiyo kila mtu anaweza kuita mchuchu tu, mimi naangalie. Acha nikamface atanieleza kwa nini nilikuwa nakuita mchuchu.
Oi, wewe vipi tena kwenye meza ya mchuchu wangu wewe? Kiti hiyo kiti ilikuwa na mchuchu wangu nimelipia nije ni enjoy naye hapa nitoke nikakule vitu vangu mimi. Mbona unakuja hapa vipi? Utakalia dole mshenzi. Mbona unatoka huko from nowhere unakuja unakalia? Mbona kukuwa na vitu vingine mpaka hapo? Dogo usijichanganye, tutakuchafua wewe. Ondoka hapo, mchumba wangu anakuja, mimi ndakutishabia huko.
We kenge, ungejua venye nakutamani hata ungesema kitu. Yaani venye unuani, yaani kirahisi rahisi tunamchukua mchumba wangu unasema
Ni mchocho mimi, nimekuwa na mchocho mimi hapo, nikaenjoy naye.
dogo dogo, unajua ile ni demu wangu yule, alafu na from nowhere tunamchukua kirahisi rahisi unaniambia mimi sijui oh nini oh nini. Ah, unichafue mimi. Dogo, nakutamani sana, umefanya vizuri kuingia kwenye anga zangu. Sasa sikizia muziki wangu, hutowezana muziki wangu sasa kitoto mimi. Hiki chuma cha Mwingereza hiki cha mkoloni sisi hiyo 1990s uko unakuja hapo unalegezea sauti
Cha kuchafua
utachafua nane shuaine.
Wewe vipi tena kakangu? Mbona tena na makofi? Kwa tuna ugomvi mimi na wewe? Si kama mchuchu wako uchukue ende naye. Sasa mbona umeanza kunilatua makofi dogo? Eh?
Dogo bado hujasema hapo, umeingia kwenye bwawa la mamba hapo. Makofi tu hapa, ni mtungi wa makofi tu hapa, si mtungi, usimtungi wa vibwengo, huu ni mtungi wa makofi tu, mitwa twa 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 hapa mpaka useme utasema kwa nini unakuja bana mchumba wangu ni yako ilikuwa nini?
Ba mdogo. Najua hiyo nimekugundua sasa ni yako si nzuri na maisha yangu wewe. Siku mitwango hiyo yenyewe nitwanga kambe tuna ugomvi. Mpaka nasikia akina sikia nzee, akina inafanya nzee kabisa akili. Ah dogo wewe, ni yako si nzuri na mimi wewe. Umeamua kunifanya fyetu. Nataka fyetuke sababu ya mtwango yako. Ah, si kama bomu unanilipua mimi. Ah bro, mimi siwezi vumilia. Acha nisipe zangu mimi.
Ah bro, mbona mapema hivyo unaondoka? Show ndio inaanza unaondoka mbona eh? Sio ni bingwa kuchukua mademu za watu eh. Acha nikupe mtwango mpaka ukitoka hapa kile imekuwa sawa. Kwa nini uchukue mademu za watu hivi hivi tu? Acha nikupe mtwango mmoja huo unaitwa usichukue mademu za watu, mademu wa watu sumu. Kula chuma hicho.
Ui. Bro, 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 please bro, niache pia mimi niko na wazazi bro, utaniua mimi. Mtwango yako nitosha mimi, utosheka bro, simekoma mimi, sifanyi tena mimi kumfuatilia demu wako. Ui. Ui. Pole bro, pole bro.
Washenzi wote wenye wana tabia ya kuchukua mademu za watu bila kujua ni mademu za kina nani. Sasa hii itakuwa funzo kwako na wenzako ujinga ujinga. Shika njia, sepa zako, sitaki nikudhuru zaidi ya hapo mimi. Shwaine. Nimemaliza na ule kenge mwenzako mwenye amekudanganya mpaka mkaja hapa. Sasa hivi bado wewe tena kumaliza nawe nyumbani, sina haraka na wewe shwaine wewe. Shika njia twende kwa ng'ombe wa mayai wewe.
Nini Mwantumu? Mwantumu una shida gani? Una pepo gani yeye? Una pepo la ngono yani? Nini kimekuzuzua kwenye kaka baba mdogo mpaka yani unakamua kabisa ulikuwa mama ukatunuku kama vile inaonekana ulikuwa umekatunuku mzigo yani kakapiga kiboga roho safi katika baba mdogo. Eh? Hivi kana sidi na nini katika baba mdogo yani ukiangalia hivi Mwantumu mpaka yani unaamua kabisa yani ukatunuku kiboga yani. Ah! Mwantumu umenikosea sana. Shida yako ni nini lakini? Una pepo la ngono tukuombee sisi, eh?
Wasiwasi wako, eh? Kwani ulikuwa unanifanya nini mimi? Si umeona niko mbali na yeye yuko mbali. Hivi akisema mchuchu kwani ulikuwa unamaanisha mimi? Vipi je, mbona unapaniki na vitu vidogo vidogo wewe? Eh? Kama umenichoka sawa, niambie, usiniaibishe mbele za watu wananipiga makofi. Sasa ndo nini? Eh?
Fuck this off. Usichukulie kama mimi ni mtoto wewe, mshenzi mkubwa. Yaani mimi nimekufumania kabisa pale kale kamshikaji kako kamekutuma sijui ununue bia sijui ununue nini. Sasa unasema tu ulikuwa tunafanya nini? Usichukulie mimi boga, sio usichukulie mimi mtoto wewe. Kama vipi mimi na historia mimi na wewe ishe. Nakubembeleza bembeleza nini? Eh? Kwani na TV ndani wewe yako? Wewe shwaini tu wewe, usinifanyie usinionyeshe unyonge kabisa mimi. Hii namba chafu hii, si kama vile nimezoea kijinga kijinga. Na very soon nitakunyosha wewe na baba mdogo wako. Kwa sababu mimi story za mimi na wewe nime shit kabisa, nime cancel mambo ya mimi na wewe. Sitaki tena uhusiano na wewe. Fuata kwa jamaa kako kaka shamba shamba kaka kakupekechue mimi na mimi achana mimi kabisa yani.
Shege kabisa je. Safi kabisa. Bora baadaye sio kaanza kulalamikia sio ho Mwantumu nakutaka bado nakupenda. Mimi navyo nimesema nikwisha nikwisha, mimi na sitakutaki tena pia mimi. Nenda fuata mambo yako na mimi nifuate mambo yangu. Sitaki tuonyeshane tena mambo ya dharau kama vile umenionyesha. Unapiga makofi mbele za watu mimi. Eh, unachukuliaje je? Fuata mambo yako pia mimi nafuata mambo yangu. Sikubembelezi pia mimi. Sepa tuachane kwa nini?
Mshamba kweli. Wewe ni kama pipi ya chuma wewe, unalamba lakini haishi. Shenzi kabisa. Unanitisha mimi kuniacha, unadhani mimi nitakubembeleza, nikubembeleze nini? Pia wewe sepa. Una kitu yako ni ya gold wewe. Si ni kitu tu kama kitu kingine ile senda kwa wengine nikapata. Wewe hunitishi kwa lolote Mwantumu, shenzi wa kawaida, malaya wa baa. Sepa, nilikupata bana, mimi nimekuacha na hiyo story ya baa. Kwa hiyo mimi naye hatujuani, mimi naye sina ndugu na wewe. Shwaini sepa zako ama nikumalizie tumalizie uhusiano na ugomvi. Nikulatwe makofi mimi. Shenzi mkubwa. Story ya mimi na wewe imesha. Sepa. Sitaki usinipandishe mashetani yangu mimi.
Yani yule dogo dogo mweupe yani kama Fatuma yani Riziki, eh? Amefiki vipi vipi yani Zuchu kabisa yule ananitambia anatandika makofi mbele za mademu, mbele za wateja wa baa. Nisiba vipi mimi sijaregesha hata kofi hata moja yani. Bombo clat. So mimi Jose the Don, eh? Jose yani the young baller mimi na garagazo makofi tena naangalia hivi. Bombo clat. Siwezi kubali, lazima nilipise. Hii kulipiza kwangu mimi nitamtafuta yule demu mwenye amefanya imedhalilika. Nifanye kila mbinu ili nilale naye, nimlipize machungu yote kitandani yani, kila style yani. Pekechue pekechue kila style mpaka nijue kabisa mimi hasira zangu zimesha na zimaliza kwake hasira zangu. Bombo clat, haiwezekani mimi the young baller ni hivi hivi. No, sio mimi. Acha nikawinde tu.
Da. Finally. Hasira zimefanya nime lose. Hasira zangu yani leo hii zimefanya nimemposa Mwantumu kabisa. Da, lakini sio mbaya. Sasa kwa fungu langu, acha nisipushe naye, kwani lazima yeye. Maisha lazima yaendelee. Acha ni concentrate na issue ya sister yangu. Angalia nani mwenye anamsumbua sumbua ili nione na solve vipi. Acha hizi nguvu za huu mzee kama itakuwa zimeingiliana ama bado. Kama zimeingiliana basi itakuwa imetisha sana. Yo kesho niamke na hiyo ajenda ya kumsaka huu mjinga mwenye anamsumbua sister yangu. Haiwezekani tu yani daily mimi ni mimi tuna mawazo mara kwa sister yangu mara kwa Mwantumu.
Shwaini, machana mambo ya uhusiano kabisa. Sasa acha niconcentrate na ile moja tu. Basi.
Ah, kwa babake hatimaye sasa hii nguvu zimeingiliana. Huyu ni mwendo wa mitwango tu, yani makofi, watakula makofi mpaka watajua hawajui wenye walikuwa wananisumbua na wenye walikuwa wanasumbua sister yangu. Yaani kirahisi rahisi tu hivi, yani niseme kwa invisible. Ah, kwa baba Senge. Leo watajua hawajui hawa sheza. Ah, kunyangizi safi kabisa.
Da, kwa furaha nilionayo je, mimi nipewe nini? Nini natamani niende zangu baa nikapige mitungi mpaka asubuhi, lakini sasa da najua kabisa hii venye imeharibu huko baa haitawezekana. Acha nitulie zangu nilale, kesho nikiamka niende zangu kijiweni mcheki Pablo, ongee naye kwa mara ya mwisho ni nani mwenye anamsumbua sister yangu. Akizingua akijifanya haeleweki. Acha naye mimi naanza uchunguzi wangu pole pole, si nguvu niko nazo. Kwani iko nini? Safi, acha nikalale.